Pride.
Serikali ya Rais William Ruto wa Kenya imeiamuru familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kusalimisha bunduki zote walizonazo. Familia hiyo inatakiwa kusalimisha silaha 28 zilizosajiliwa kwa majina yao kwa bodi ya leseni za silaha jijini Nairobi. Katika video iliyosambaa nchini humo, afisa wa polisi anasikika akieleza kuwa alitumwa na mwenyekiti wa bodi ya leseni ya silaha Yakub Rashid kuhakikisha anazichukua silaha hizo. Hayo yote yanajiri baada ya rais huyo wa zamani kudai kuwa polisi walivamia nyumba ya mwanawe Jomo Kenyatta katika mtaa wa Karen jijini Nairobi ili kufanya msako wa kutafuta silaha. Mstaafu Uhuru ameapa kutetea familia yake dhidi ya mashambulizi yoyote. Ameiambia serikali kukabiliana naye ana kwa ana badala ya kuifuata familia yake. Na nukuu maneno yake, "Ukweli ni kwamba nimekuwa kimya haimaanishi kuwa nina hofu. Njoo kwangu ikiwa ni mimi unaitaka," Uhuru Kenyatta alisema na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, "Nilifanya kadri nilivyoweza kuifanyia nchi yangu na nikakabidhi mamlaka wakati muda wangu ulipokwisha, na sasa nitafanya kila liwezekanalo kuitetea familia yangu," ameongeza Uhuru Kenyatta. Rais huyo wa zamani alitoa wito kwa serikali kusuluhisha tofauti zozote za kisiasa na yeye pekee badala ya kuwaingilia wanafamilia wake wa karibu. Naendelea kunukuu. "Ombi langu pekee ni kwamba usipangie mama yangu au watoto wangu, nipangie mimi ndiye unaitaka. Wanahusika vipi na chochote?" alisema Uhuru Kenyatta. Uhuru aliongeza kuwa watu wengi nchini Kenya wana leseni ya kubeba silaha na walifuata taratibu zinazofaa kuzipata. Siku ya Ijumaa iliyopita, waziri wa usalama wa ndani ya nchi Kithure Kindiki alisema bunduki 23 zilipatikana kutoka kwenye nyumba tatu katika mtaa wa Karen jijini Nairobi kufuatia operesheni iliyoanzishwa baada ya kubainika kuwa silaha zilizotumiwa wakati wa maandamano zilitolewa na watu waliokuwa na bunduki za kiraia. Uhuru anadai kutokuwa sawa na utawala wa Ruto na badala yake anamuunga mkono Raila Odinga wa upinzani, jambo linalosababisha baadhi ya watu kuamini kuwa serikali ya Ruto inamwandama Uhuru kwa sababu ya msimamo wake huo. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.